What's going on?
Mi napenda haya mambo bana, mambo ya chap chap faster faster, shughuli nakimbia chap chap mara moja.
Hey.
Umemalizana na shughuli. What the gone?
Eh bana, aje ni vipi?
Oh good bana, beautiful Friday.
Yeah.
Hey, Ijumaa ya vitu vingi, Ijumaa ya raha, Ijumaa ya kukumbushana kwamba tukiwa kwenye ulevi tusiombane hela.
Uh-huh. Okay. Eh.
Ijumaa hii
Tukiwa kwenye ulevi tusiopande pesa.
tusiombane pesa.
Ni kwa sababu gani hiyo line imekuja?
Pombe tu ndo kitu naweza kukupa, lakini hela sina kwenye hiyo moment. Wewe unaget kwamba jamani, mbona huu hawanigai hela, lakini kwenye pombe wananiita. That's the only thing we can give you. Twende tukalewe. Upo hapo?
Noma sana, noma sana.
Naam, it is Ijumaa hivyo, lakini pia ni Ijumaa mikono juu kwa baadhi ya sehemu, so ukienda jiandae. Nyosha mikono juu.
Eh.
Naam.
Ni Ijumaa ambayo unatakiwa utoke na chaji ya simu, maana hujui utalala wapi.
Of course. Swala zuri kabisa, kwa sababu niwakumbushe tena kwamba Monday pia ni sikukuu, so hii ni weekend, heaviest weekend ever.
Mm. Eh.
Ehe, longest.
Okay.
Kwamba nikichomoka tusiulizane maswali sana kama nitarudi au sirudi, sema inshallah.
Inshallah.
Mengine yatatokea hapo katika kati, lakini pia Friday kama hii ni Friday ambayo natamani kutizama movie kali. So there's a series iko Netflix inaitwa Nobody Wants This.
Mm. Uh-huh.
Interesting story. Ni kuhusiana na binti, yani kitu ambacho nimependa kwenye ile ni unajua kwenye mahusiano ya kawaida watu labda tunazoeaga mahusiano kwenye movie ni mahusiano ambao wanakutana wakiwa wote wadogo, lakini kuna yale mahusiano ambayo wewe ushapata kazi yako, una maisha yako, na huyo mwanamke unayetaka kuwa naye pia ameshapata kazi yake, maisha yake.
Eh. Yeah.
Sasa mnajaribu kuunganisha life zenu kukutana. Yani mtu kashaishi miaka 30 yake bila wewe, alafu ili muweze kuwa kitu kimoja.
Eh.
Umeelewa hapo katikati?
Yeah.
So that's the story kwenye Nobody Wants This. You love it. Me personally, I love it.
Okay.
Oh yeah. Mnaangalia Power Book 2, tumefanikiwa kumaliza kuimaliza finale. So unajua kuna wale hawaangalii moja moja, mimi ni wa kuangalia moja kwa moja.
Eh.
Kuna wale wanasema mpaka iishe ndo nimalize na nini. So finale ya Power Book 2 season 4 imetoka, lakini at the same time Reasonable Doubt iko mtaani, season 2 yake nini imetoka ile pia from season 3 tuko episode ya 3 tunaelekea ya 4.
Eh.
Kwa moto kwa wapenda movie na series tuna mengi ya kuenjoy.
Eh. Uh-huh. Yes, hayo ni ya Frida Amani na zile movie ambazo ni mpya mpya, right?
Naam.
Lakini kuna wale pia watu ambao waga wanapenda sana kurudia zile movie za zamani. Kuna picha moja hivi kama unataka kurudia movie ya zamani au inawezekana hujaiona kabisa, inaitwa Salt ya nani? Angelina Jolie.
Imetoka?
Hey, ni Salt ya zamani.
Ah.
Unajua Vido Vidox?
Noma sana.
Hey, bonge la picha.
Bonge moja ya movie.
Salt, nahisi hata mimi nitakuwa naifahamu tu yeah.
Ushaiona.
So ni zile movie ambazo hata kuzirudia haina noma. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeirudia na kuna vitu vingi nilikuwa sivikumbuki.
Ukapenda na ukaenjoy.
Nikapenda. Leo nimeulizwa, kuna mtu kaniuliza DM akasema angependa pia kuwauliza watu wa Amplifier wale ambao wako ndani ya speaker na nje ya speaker pia.
Yeah.
So anasema, je, ni sahihi kwa wazazi wako pamoja na mpenzi wako kujua kipato chako, unalipwa shilingi ngapi au unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi?
Okay, swali zuri.
Swali zuri sana.
Kwa Frida sasa ni mzazi wako na mume wako.
Mzazi no. Mume obviously yes.
Okay.
Kwa sababu ndo maisha yako, yani si umeambiwa utaondoka kwenu utaenda kwa mume wako, kwamba mtaenda kutengeneza maisha yenu mapya.
Yeah.
So for mzazi sasa wakazi kujua naingiza kiwango gani, I don't think it's right.
So ile excitement kwamba mama nimepata kazi, nalipwa 800,000, nalipwa milioni.
Labda niwe excited kusema, lakini sio kitu ambacho kina uhitaji.
Okay.
Umeelewa? Lakini kwa mume, kwa sababu ni kifamilia na mnataka simtari, mnakuwa ni wanandoa, mnabidi maisha yenu muunganishe vitu vyenu na nini kwa pamoja.
Mm.
So I think it's only proper.
Okay.
Yani nijue anaingiza shilingi ngapi. Nikiomba kiwango fulani cha pesa nikinyimwa, nijue obvious okay, so this man ni kweli mimi nikuombe laki uninyime na kati najua unaingiza zaidi ya milioni 100. So I think it's proper to know.
Okay.
Yeah.
Vido.
Kwa mapenzi ambayo nilionayo kwa mamangu angejua.
Angejua.
Na kama kwa mke wangu kwa mapenzi nitakayokuwa naye Kwake angejua pia. Girlfriend labda ndo ingeweza kuwa kidogo.
Girlfriend hapana, lakini mpaka umemvisha mtu pete nini?
Nimemuoa, Sababu ndo mwisho wa siku ndo msimamizi wa familia yangu.
Yeah.
Analea watoto wangu na nini. So anapaswa kujua hata kija kutokea bahati mbaya, basi ajue mume wangu alikuwa anapokea hiki na tunafanya hiki.
Yeah.
Kingine tutakuwa tuna mikakati yetu ya maendeleo ya kifamilia.
Yeah.
Kwa awe anajua tukiwa tuna plani tunataka kujenga gorofa, ajue na mume wake anapokea kiasi gani. So tusilifikirie wote gorofa wakati akiwa hajui mume wake anapokea nini.
Hiyo actually statement yako itapendwa na watoto wengi sana wa kike. Yeah, ni kitu kizuri hata Frida Amani.
Mimi pia nimeipenda sana, yani nimemfurahia. Wewe vipi? Vida smart sana.
Kirani.
Mimi nimekuwa nikiwaambia watu kwamba moja watu nawajua wana akili vizuri. Yaani hamjacheza.
I said,
Ai, sema hii ya Frida hii. Ameisilibia sana.
Ni Vida.
Kunayo namna.
Kwako Millard vipi?
Yaani anaweza akakwambia kwamba yaani toka nimekujua hujawahi kuongea point kama leo.
Ndio hiyo hiyo. Namna hiyo.
Mimi ya kwangu nitaisema kabla tujamaliza Amplifier leo.
Okay.
Ndo usikize Amplifier mpaka mwisho.
Haina noma.
Huna uoga na girlfriend au wewe huna uoga na boyfriend?
Mimi boyfriend siwezi. Yaani boyfriend siwezi kumwambia naingiza kiasi gani na yeye asiniambie. Kwa sababu mimi nina tabia ya kupenda hela za watu. Kwa hiyo akiniambia ni tatizo lingine pia hapo. So don't tell me. Yeah.
Okay. So Vido, hauogopi pengine inaweza ikatoa nafasi ya wewe kushindwa kufanya baadhi ya vitu kwa sababu mke wako anajua kipato chako? Kwa mfano, imetokea labda mke wako amekwama, alienda kuomba mkopo benki milioni 18 au milioni 20 akakosa.
Kama
Lakini alikuwa anataka huo mkopo haraka sana. Na wewe anajua unalipwa milioni 12 au milioni 10. Hauoni kama kuna wakati mwingine utashindwa wewe kufanya vitu vingine kwa sababu yeye anajua tayari? Sio kwa nia mbaya, na wala wewe sio kwamba utamnyima kwa nia mbaya. Wewe tayari una plan zako nyingine au una vitu vyako vingine unawaza.
Unajua akishakuwa mke wako anakuwa mke wako, eh? Kuna ukweli unaweza ukampa tu mweupe. Sasa mpaka mmekubaliana kuoana, mna vitu vingi mnaweza kuvumiliana, si ndio? Anaweza kaa na uhitaji wa milioni 18 na milioni 30. Nikampa tu black and white ya kwamba hii milioni 30 ina kazi zake. So siwezi kutoa milioni 18 sasa hivi nikakupa kwa sababu hizi na hizi. Na kuanzia mwanzoni mpaka ninaingia naye kwenye ndoa, tuna makubaliano fulani ambayo tunakuwa nayo wazi tu. Yaani kwamba anakuwa lazima ajue tu kipato changu, mwanaume wangu anaweza kana anapokea hiki na hiki na hiki. So hata yeye akija lazima awe na hizo tahadhari pia kwamba naenda kwa mtu ambaye anajua na milioni 30, lakini hizo milioni 30 zote zina majukumu, kwa sababu anajua nitakuwa labda nalipa kodi ya nyumba, ninafanya hiki, ninafanya kile, na bado kuna saving ambayo inatakiwa iwepo in case of anything. So akija anakuja na mawili ya kwamba naweza nikapewa ama nisipewe, kwa sababu zile fedha ambazo anazo baba au mume wangu basi zina majukumu haya haya ya kuendesha familia.
Wewe inabidi ujiunge na Anti Sadaka kabisa.
Yani, okay.
Wewe unatembea na Anti Sadaka.
Kuna mtu namfahamu, kutokana na experience yake alisema hawezi na hatokaa azungumze pesa anazoziingiza kwa mwanamke wake.
Yeah.
Na nilijaribu kumuelewa kwenye situation ambayo alizungumza.
Yeah.
Umeona kama hiyo una mfano wa milioni 30 na milioni 18 hapo anayohitaji. Of course ile milioni 30 itakuwa ina kazi na wewe utakuwa umemuelezea, lakini kwa kibinadamu mood zake zinaweza tu leo zikamka vizuri afu kesho akakumbuka yani hivi kweli huyu ana milioni 30 ameninyima, yani akili ile nafsi ikamtengenezea hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo ikimtengenezea hiyo lazima tu kutakutokea na mikwaruzano hapa na pale. Na yeye ame experience kwamba kuna hela unakuta alikuwa anaipata na anataka kufanyia vitu fulani, lakini inabidi amfikirie sana pia mwanamke wake. So aliona asiwe anamwambia kabisa chochote, waliachana na yule mwanamke, lakini alikuwa ameshapoteza vitu vingi sana kwa yule mwanamke.
Nitakuja Baba Freedom.
Yaani amepoteza vitu vingi ukimaanisha?
Yani ni mtu ambaye alipata mafanikio mazuri, wakafungua kazi, maduka, manini, lakini vikapeperuka, na anaamini kwa asilimia kubwa mke wake, mahitaji ya mke wake yalikuwa ni mazito kuliko ambavyo walikuwa wanaweza kubalance.
Kwa hiyo mke wake kwa kifupi kwamba amekula mtaji.
Yani kwa maana kwamba
Yani sio tu mtaji, alimla
alimnyonya kijana watu.
I say.
alimnyonya kijana wa watu.
Na kuelewa kuna kesi nyingine unaweza ukasema ya kwamba hizi una solve. Mfano, unamwona mke wako ana idea nzuri ya kibiashara. Of course fedha una target nayo nyingine. Anataka kufungua duka lake la nguo au vipodozi whatever, anataka milioni 18. Ukipima na ukiangalia kweli upende mke wako akae nyumbani. Hata kama unapenda, lakini ukiona lina mantiki kwenu kwa sababu ni milioni 18 zako unaziweka kwake, zikizalisha ndio hizo hizo zinakuja zinarudi ndani ya familia. So unaweza tu ukapima na kuchuja na kutumia busara. Yaani kuliko yeye akachukua mkopo ukadhalilisha familia, wewe ukaona kuna 30 Hata kama nilizibudget kwamba hizi ndani ya mwaka mzima au miezi 6 zitalipa bima za watoto, bima za nyumba, magari na vitu vingine, hebu nijitoe nimpe, alafu nitafute hela nyingine ya kureplace. Kwa sababu naye mpa pia mke wangu labda akizungusha biashara, let's say kwenye faida kuna asilimia fulani inaweza karudi. So naamini mkiwa wazi wa wazi mkaongea vizuri, hizo kesi nyingine zitatokea. Kesi ya mwana naielewa. Kuna wanawake sometimes ni vichefuchefu. Anaweza tu akakaa anapenda vitu vingi vingi. Alafu anapenda kwa sababu ya kuwaonesha watu, sio kwa sababu ana malengo. Mfano, anataka naye aonekane na ofisi kama mke wa Juma alivyo. Anataka naye aonekane na frame ya duka kama ili washikaji zake wasimcheke, ili wakikaa kwenye vikoba au kwenye vitu vingine awe navyo. So anakuja na plans za kufungua ofisi yenye gharama kubwa kuliko hata ile bidhaa iliyoko ndani. Yaani kwa maana kwamba uendeshaji wa ofisi, materials zake na kila kitu, na mtaji pale unakuta ni vipodozi tu ambao labda vipodozi havina hela sana au havirudishi sana.
Yeah.
So unakuta analipa kodi milioni 6, milioni 5 na nini, lazima mfilisike.
Yeah.
So before akiwa anakuja na uhitaji wa kitu unapima pia. Nikitoa hii akiba tunaenda kufanya kitu ambacho kitakuwa kina manufaa kwetu ama vipi? Na wanawake inabidi wao wanaelewa wanaume zao. Kwa mna hela fulani mwanaume akiwa anagoma kuitoa, unamuelewa tu. Haijalishi hata kama akikaga na washikaji, yeye ana spend zaidi, ila huwa ana maana kwenye kuitoa ile hela.
Nimeona
Sasa hiyo hapo haimaanishi eti akikaa na washikaji ana spend zaidi hapo ni weird.
Mfano, mimi naweza nikakaa na kina Juma tumetoka au watu wengine wowote. Lakini kwenye kulipalipa bili wao wanaamini kwamba nimewazidi kipato, hata kama watachanga wakitoa 20,000 mimi basi nitoe 50,000 au laki, si ndio? Sifanyi kila mara, kila mara, si ndio? Nafanya mara chache. Mke wangu kwa sababu unajua kama
Kwa kweli wote ni wanaume, mtafute namna mtoe kwa pamoja kwa usawa. Tabia gani hizo?
mwingine unajua anaweza kuicount vile, Millard akitoka na wadogo zake anatumia 30,000 200,000. Akija huku nikimwambia Millard tufanye, hawezi kufanya mara kwa mara, lakini kumbuka Millard akiwa kwa wale watu wanakuwa ni mtu wa namna gani? Wale watu wanaichukuliaje? Umeelewa? As long akirudi kwenye familia kuna mahitaji muhimu myakosi, basi usitake na wewe basi kwa sababu mume wako anajitutumwaga anatumiaga 200,000 kule, ajitutumue na kwako huku mtumie zaidi kwa sababu anataka kuwaonesha watu wewe mume ana hela.
Kwenye kuonesha watu ni kosa. I think marry your best friend, somebody ambaye mnaweza mkazungumza, mkawa mnaongea, mnaambiana kwenye kiwango fulani, kwa sababu apart kwenye hiyo story ya huyo jamaa, nawajua washikaji zaidi hata ya 6 ambao wao wamewaambia wake zao kuhusiana na hela na wanatoa na wamefanya maendeleo makubwa kichizi kwa sababu tu ya mwanamke amekuwa akihifadhi hela, anasema mi mama pale, mama ndo mshika goma, yani yeye ndo anasababisha michongo inaenda. Kama nisingekuwa na mke wangu fulani, hii nyumba tusinge. Nimeisikia sana kwa washikaji zangu wengi. So I think marry somebody ambaye mtaweza pia kubalance.
Sure.
Usioe sura, taratibu kidogo, oa akili pia.
Japo kuna sura pia zina akili.
Of course, yani oa somebody ambaye mnaweza mkakaa, mkazungumza, mkapanga plan zenu, mkafikia malengo.
Na
Yeye mwenyewe haji kwako kujitutumua kwa watu wengine.
ana uchungu.
Yani ana uchungu, anakuelewa, kwa sababu mtu wa kwanza ambaye mimi naamini anatakiwa kuelewa kwenye mahusiano ni mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano kabla watu wengine wote.
Sure. Ambao unalala naye ndani. Kuna issue imemtokea mfanyakazi mwenzetu hapa. Alimpa girlfriend wake kadi.
Maskini huyo kaka. Ndio umemsema hapa live.
Anamwamini, ni girlfriend wake tu, kamwamini kampa kadi. Ile kadi aliingiza kwenye kulipia malipo ya mtandaoni, si ndio? Sijui alijua ama hakujua, kalipia vitu 600,000. Chizi anaanza kukasirika na juta kwa nini alimpa. So kuna wanawake pia hawana uchungu na fedha. Yaani kwamba what if ingekuwa ni 600,000 yake yeye kwa usiku moja angeweza kulipia hivyo mavitu kwa 600,000 ama kwa sababu umempa kadi. So akiwa na mtu ambaye pia ana uchungu na fedha yako, utaona unakuwa free tena, kadi unaziacha.
Sasa
Kuna siku anatoka yeye anatoka na kadi yako na huangalii salio, huo na hofu. Unampa mtu kadi unakuwa na wasiwasi kama
sema mkiwa mnatoa kadi muwe mnatuambia tumie 5,000. Yaani tuelewe kabisa. Kwa sababu ukishanipa kadi naona kama unacho.
Ano, unaweza kuwa uliomba umependa pochi fulani. Unataka kununua pochi. Akajua wewe umependa pochi moja. So baadaye wewe ukaenda ukanogea, ukaona koti, ukaona sijui skuna, sijui high heels.
My babe amenipa card. Mchezo.
No, lakini
Kwenye haya tunayoongea kuna movie mbili nitawapa watu wakaziangalie, zinahusiana sana na hizi mambo za fedha na mwanaume mwenye kipato na nini. Kuna moja inaitwa A True Gentleman, bonge moja ya movie. Kuna mwanaume alikuwa ana play kama King Asti mle ndani, yani anaamini kazi yake ni ku deal na wanawake ili apate fedha.
Okay.
Nzuri, itakufundisha vizuri. Alafu nyingine ni series inaitwa hebu nisaidie. Nisaidie. Jina lake limekaa kama Kireno. Hiyo ya kwanza kabisa hapo chini.
Iko Deceitful Love.
Waicheki hiyo. Bonge moja series ni limited series.
Deceit for Love, yes.
Yaani mtoto alikuja akaingia kwenye nyumba ambayo mama ana watoto wa kiume na wa kike wakubwa. Na huyo mama ana umri zaidi ya miaka 60. Ni kijana tu akampenda yule mama akawepo naye, lakini sasa humo ndani vitu ni vingi, ikaonekana kama ameingia kuja
I was watching it actually na mimi pia.
Umeangalia eh?
Ndio nilikuwa naianza.
Sawa, ni bonge moja ya series. Wakiziangalia hizo wanaweza wakagundua namna gani ilivyo.
Okay.
Kwenye mambo ya fedha na kuaminiana ndani ya nyumba.
Sema tunakumbushana tu, kama mume wako amekuwa wazi kwako au kama mke wako amekuwa wazi kwako kuhusu kipato chake, basi usikitumie kumnyanyasa, usikitumie kama fimbo au usikitumie kutaka kuvuka limits au kuvuka mipaka ambayo unajua kabisa kwa namna yote ile hajakukatalia, lakini sio poa kibinadamu.
Yani hiyo bonge la point.
Sahihi.
Na ndio maana kuna wanaume wengine pia ambao waga wanaficha, hawataki kusema, sio kwa nia mbaya. Sio kwa ubaya, lakini ni kwa sababu wataki kuja kuleteana makwazo huko katikati.
Okay. Tuishie, tupige mstari hapo hapo tu.
Yeah.